Niwaulize Wakenya wenzangu kwa heshima kuu, mmesikia watoto hapa wakiongea. Ni aibu sana kwetu sisi tukiwa wazee na viongozi kusikia watoto wetu wakilia kwa sababu ya tabia zetu. Ni aibu kubwa jameni, ni aibu, ni aibu. Na siwezi nione ni kwa njia gani mwanaume yeyote anaweza kuweka kichwa yake mbele akiwa amefanya madhambi kama yale wametendea msichana kama huyu. Na ni vizuri sasa tuanze kuambiana ukweli. Ni vizuri tuanze kuambiana ukweli, kwa sababu sio watoto wanajiharibu, ni sisi wazee ambao tunaharibu watoto. Hiyo ndio ukweli, hiyo ndio ukweli. Na ni vizuri tuanze kujiuliza, we kama mzee ambaye unataka kuwa na heshima na unatembea na mtoto ambaye ni mdogo hata kushinda your own daughter, mdogo kushinda ule we umezaa, alafu ujiite mwanaume. We ni mwanaume wa saa ngapi bwana? Eh? We ni mwanaume wa saa ngapi? Si uende utafute mwenzako kama umechokeshwa na ule uko naye nyumbani, kwenda utafute rika yako uachane na watoto jameni. Eh? Eh? Utafute rika yako. Eh? Sio kwenda kutafuta watoto wa nyumba ingine. Eh? Ama ni namna gani jameni? Eh? Kwa sababu hata vile binti hapa amesema, hata tukisema ati huyu akishikwa afungwe, afanywe nini, hiyo haitasaidia. Ile itasaidia ni sisi tubadilishe tabia zetu. Ha? Tubadilishe tabia zetu. Ukijua uko na mzee ambaye ako na hizo tabia, mweke kwa soko, mwanike hapo mbele ya watu, angalie huyu, eh? Hebu muone huyu huyu, eh? Anatembea na watoto wa shule, eh? Eh, hiyo ndiyo njia ya kusababisha mtu apate aibu, awachane na tabia hizo. Ama ni namna gani? Eh? Tusiruhusu tuendelee na mambo haya jameni. Eh? Watoto wetu ni baraka yetu kutoka Mwenyezi Mungu ambao watatuchunga sisi siku za usoni. Tukiwa sisi sasa jameni ndio tunawaharibu, si hata sisi tunajiharibia. Tunajiharibia because we are destroying our future. Yeah? So really this is not ati serikali saidia. Hapana. Hii sio serikali saidia. Hii ni wewe na wewe na wewe saidia. Yeah? Saidia. Yeah? Saidia. Ndio tuweze kukomesha mambo haya. Patie watoto wetu nafasi kukua na kuwa wananchi wazalendo ambao watajenga taifa lao, ya? Na kuwa na nafasi ya kufanya mema huko mbele, ambaye hata sisi wakati tutakuwa tumeshindwa na kazi ndio watakuja kutuchunga na kutulinda. Si ni hivyo wenzangu? Wakenya, tujiulize hiyo maswali, ya? Tuweze tuchunge watoto wetu na tujue ya kwamba kuchunga watoto wetu ni kujichunga pia. Because if you will protect your future, you are protecting yourself. Yeah? But if you destroy your future, you're also destroying yourself. Yeah? Yeah. Kwa hivyo mkiona hiyo wazee wakitembea tembea na huko, eh? Anzeni kusema mnaona ule mzee ule. Eh. Ndio aone aibu. Akienda kanisa hakuna mtu anataka kukaa karibu na yeye. Akienda kwa soko hakuna mtu anataka kumkaribia. Akienda kwa matatu kila mtu anashuka anasema wachanani na huyu. Hiyo aibu ndio itasababisha huyo mtu awache hiyo maneno. Ha? Kwa hivyo, kwa hayo machache na mengi, nasema Mungu awabariki Mungu aendelee kuibariki taifa letu la Kenya, na sisi zote tuungane pamoja na tuhakikishe ya kwamba tumemaliza ukimwi katika taifa letu na tumalize magonjwa haya ambaye inaleta madhara kwa watoto wetu.